Huko Siko, sehemu ya 7. Mimi ni Ramadhani Kasim. Nikaendelea kumfanyia kazi kwa bidii, akawa ananisifu, lakini hakuishia kunisifu tu, pia alianza kuonesha ishara za kunipenda na kunijali, japo alikuwa hajanitamkia chochote. Alikuwa akinishirikisha baadhi ya mambo yake ili nimpe ushauri, na mimi sikusita kumsaidia kwa uelewa wangu. Siku zilipozidi kwenda, alikuwa akiongeza mshahara wangu na kuniachia hela nyingi za matumizi ndani. Pamoja na kufanyiwa yote hayo, hakuwahi nigusia masuala ya mapenzi. Hii ilinifanya nivione vyote anifanyiavyo havinitoshi, maana nilikuwa nina hamu ya kufanya mapenzi iliyopitiliza. Kiukweli moyo wangu pia ulikufa kwake, ila nilikuwa namuogopa sana, sababu alikuwa bosi wangu. Siku moja bosi wangu ambaye alikuwa anaitwa Tony aliondoka asubuhi na kwenda kazini, lakini cha kushangaza hadi usiku wa saa 4 alikuwa bado hajarejea, wakati kila siku hurudi mida ya saa 8 au saa 9 mchana. Nilikuwa nina hofu juu yake. Nilimwandalia chakula mezani kisha nikakaa sebuleni kumsubiri. Mida ya saa 5 usiku ndipo akaingia, huku ameshika karatasi chache zikiambatana na laptop yake. Nilimkaribisha na kumwambia, pole na kazi bosi, mbona leo umechelewa kurudi kiasi hicho? Alisema, da, kuna kazi nyingi sana ambazo nilikuwa nafanya, pamoja na kuchelewa huku bado nahitaji kuzifanya usiku mzima, maana kesho inabidi ziwe tayari. Alafu nina njaa mno, si chakula kipo tayari? Nikamwambia ndiyo, hicho hapo mezani. Mimi naenda kulala, maana nilikuwa nakusubiri wewe tu hapa. Au kuna kazi yoyote nitaweza kukusaidia? Alisema, hapana Lucy, nitafanya mwenyewe. Hizi ni kazi zinazohusisha vitu vya kitaalamu kidogo. Nikamjibu, sawa, kazi njema, huku nikielekea chumbani. Baada ya kufika chumbani, nikaingia kuoga, kisha nikajilaza, lakini cha ajabu ni kwamba sikuweza kupata usingizi kabisa, maana nilikuwa namwaza bosi wangu tu, na nilikuwa nina hamu ya kuingizwa mpaka bakuli yangu ilivimba sana. Nilijaribu kuchezea chezea, lakini haikusaidia kitu. Nilikuwa kama naongeza hamu tu. Niliamka kitandani nikiwa nimevaa nguo ya ndani tu, kisha nikaivua, alafu nikavaa kikanga changu. Tunaishia hapa leo, tutaendelea katika sehemu ya 8 siku inayofuata.